Licha ya Simba Sport Club kupoteza mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi, uongozi wao umekoshwa na uwezo ambao nyota wao waliuonyesha katika mtanange huo. Simba jana alikuwa mgeni wa Al Ahly mchezo wa kukata na shoka ambao alikubali kipigo cha bao 1-0 ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kupoteza katika michezo sita aliyocheza akishinda minne sare moja. Mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Bi Barbara Gonzalez amesema mbali na kupoteza lakini wanajivunia kiwango bora walichokionyesha nyota wao katika mchezo huo. Amesema wanajivunia hilo kwa sababu wamecheza na timu bora na wao wakiwa kama mabingwa kutokana na kuongoza kundi lao wakiwa kileleni kwa pointi 13, huku Al Ahly akiwa na pointi 11. Najivunia sana kiwango cha uchezaji wetu kwa sababu tulicheza kama mabingwa, tumemaliza hatua ya makundi tukiwa kileleni na alama 13. Next stop robo fainali ya CAF Champions League, amesema Barbara Gonzalez. Simba imeweka rekodi ya aina yake ambayo haijawahi kutokea mbali na kuongoza kundi kufungwa bao moja na Al Ahly ambazo walizoea kipigo cha mabao 5 hivi na kuweza kuendelea. Kwa hivyo basi wanajivunia kwa hilo. Baada ya yote yaliyoweza kutokea siku ya jana upande wa Simba Sports Club kwa kuweza kukamilisha ratiba yao hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, japokuwa hawajamaliza vizuri, lakini kwenye michezo sita huo ndio mchezo pekee mmoja tu walioweza kuupoteza, na hawajaupoteza kwa kudhihakiwa, bali wameupoteza katika jasho na damu. Simba Sports Club wana kibarua kingine kizito ambapo itakuwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tayari kikosi cha Simba Sports Club kipo nchini na tunatarajia basi kuiona tena ikishuka dimbani siku ya tarehe 14 mwezi huu hapa ataenda kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar, na tarehe 18 tena atakipiga dhidi ya Mwadui. Lakini nikwambie tu tarehe ya 21 atakipiga dhidi ya Kagera Sugar, tarehe 24 atakipiga dhidi ya Gwambina, huku tarehe 27 akimaliza mwezi Aprili kwa kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Hayo ni machache tu ambayo nimekudokezea, lakini nimekuja hapa kwa kutaarifu tu kwamba kikosi cha Simba Sport Club tayari kimekwisha kutoa nchini mara baada ya siku jana kuondoka Misri na wakaweza kufika Dubai. Then leo hii hapa basi wameweza kutokea Dubai na tayari wamekwisha kutua hapa nchini Tanzania, na watu wengi basi wamewafurahia Simba Sport Club kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Na good news ni kwamba pia Simba Sport Club wameletewa basi jipya, na basi hilo basi limeanza rasmi kazi leo hii hapa kwa kwenda kuwapokea wananchi, kwa kwenda kuwapokea mabingwa wa nchi Simba Sports Club Airport kwa kutumia basi jipya. Hamna ambaye anathubutu kuwabeza wala kuwakweza kwa kitu ambacho ameweza kukifanya mara baada ya yote ambayo yametokea kupoteza mchezo kwa siku hiyo ya jana. Hatimaye Simba Sports Club wamepokelewa kwa mapokezi mazito sana jijini Dar es Salaam. Mashabiki wamefurahia kweli kweli. Watu wamejitokeza pia kuweza kuwapokea, lakini pia wameweza pia kupokelewa na basi jipya ambalo limeanza kazi siku hii hapa ya leo kama ambavyo unalishuhudia. Watu mbalimbali, wadau mbalimbali wamesema tu bana, kwa wale wanaopenda aimini, hongereni kwa ushindi. Lakini huyu hapa anasema kwamba welcome. Huyu mwingine anasema kwamba wapambanaji wetu nyie ni wachezaji bora kwa sasa Afrika. Lakini huyu mwingine anasema asante Mungu kwa kuwarejesha salama Legans wetu, Mungu azidi kulinda zaidi na zaidi, mtupe raha. Lakini huyu hapa anasema kwamba tunashukuru kwa kazi kubwa walioifanya jana kule Cairo. Huyu anasema kwamba karibuni nyumbani wapambanaji, nimeona jinsi gani timu yetu ilivyokuwa kubwa sasa hivi Afrika. Lakini huyu mwingine anasema kwamba karibu sana wapambanaji wetu kujiandaa na game ya Kagera Sugar. Kwa kweli Hatuwadai klabu bingwa mmepambana na kuweka historia. Huyu anasema kwamba sawa na sisi utopole leo tunacheza na mabingwa Kinondoni, karibuni. Huyu anasema kwamba bora hata mumetolewa, hata sijamuelewa alichokiandika. Huyu anasema kwamba mashujaa. Haya basi, huyu hapa anasema kwamba wanaotaka. Haya. Huyu anasema kwamba karibuni tena Homeland. Huyu hapa anasema kwamba utawala upingwi. Huyu hapa anasema kwamba karibu nyumbani, tuendelee pale tulipoishia, nguvu moja. Nikukumbushe tu kwamba Simba Sport Club kwa sasa hivi ina kibarua tu kizito cha kuja kupambana zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tumeona Ligi Kuu Tanzania Bara ilianza kutimua vumbi siku ya juzi na imetimua vumbi siku ya jana, inatimua vumbi siku ya leo. Itende, kwa leo basi nikwambie Tanzania Prison na Dodoma Jiji, Gwambina na Coastal Union, Yanga pamoja na KMC wana kibarua kizito. Nitakukumbusha tu kwa haraka haraka mara baada ya yote Simba Sport Club ipo wapi? Nikukumbushe pia jana Azam ilikuwa dimbani na imeweza kumshusha Simba katika nafasi yake ya pili, ambapo Simba ndiye klabu pekee ambayo yeye pamoja na Namungo wamecheza michezo michache sana, wakiwa na viporo vingi. Kukiwa tayari watu wengine wamekwisha kucheza michezo takriban 25, wengine 23, wengine 24, 22, lakini Simba yeye amecheza michezo 20, Namungo akiwa amecheza michezo 19. Tunajua Namungo yupo ameelekea Zambia, kesho pia atakuwa na kibarua kizito cha kombe la shirikisho. Msimamo wa Vodacom Premier League umeendelea kubadilika mara baada ya michezo mbalimbali kuendelea kuchezwa, ambapo nafasi ya kwanza bado yupo Yanga ambaye anashuka dimbani pia siku hii hapa leo. Yanga yeye amecheza michezo 23 na ana alama 50, lakini nafasi ya pili ipo Azam FC amecheza michezo 25 ana alama 47. Nafasi ya tatu ni Simba Sport Club amecheza michezo 20 ana alama 46. Nafasi ya nne ni Biashara United amecheza michezo 24 na ana alama 40. Nafasi ya tano ni KMC amecheza michezo 24 na ana alama 35. Nafasi ya sita ni Ruvu Shooting amecheza michezo 24 na ana alama 34. Nafasi ya saba ni Dodoma amecheza michezo 24 alama 34. Nafasi ya nane Polisi Tanzania michezo 24 alama 31. Nafasi ya tisa Tanzania Prison michezo 23 alama 31. Nafasi ya 10 Namungo michezo 19 alama 28. Nafasi ya 11 Gwambina FC michezo 22 alama 27. Nafasi ya 12 JKT Tanzania michezo 25 alama 27. Nafasi ya 13 Coastal Union michezo 23 alama 27. Nafasi ya 14 Kagera Sugar michezo 25 alama 26. Nafasi ya 15 Mtibwa michezo 23 alama 24. Nafasi ya 16 Mbeya michezo 24 alama 21. 17 Ihefu michezo 25 alama 21. 18 Mwadui michezo 25 alama 16. Hivyo basi ndo mpambanuo na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulipo basi ishia mara baada ya yote hayo kutokea, huku Simba yeye basi akiwa na uhakika tu kama atashinda michezo yake hiyo, basi bado ana nafasi kubwa ya kutetea taji lake la Ligi Kuu Tanzania Bara, na ameweza kumaliza msimamo wa makundi Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo amemaliza akiwa na alama 13, amecheza michezo 6, huku basi Al Ahly akiwa amecheza michezo 6 na alama 11, AS Vita michezo 6 alama 7, Al Merrikh michezo 6 alama 2. Hivyo basi AS Vita pamoja na Al Merrikh wameweza kuyaaga mashindano na Simba Sports Club pamoja na Al Ahly wameweza kusonga mbele, ambapo kitaeleweka kwamba Simba Sports Club ataenda kukutana na nani, lakini nikwambie tu ana hatihati sana Simba Sport Club. Hatihati yake yeye Simba mpaka sasa hivi basi kuna uwezekano tu mkubwa basi akakutana na CB Belouizdad.